Sheria hii tulivyoitunga ilikuwa ni sheria inayotumika pande zote mbili. Tunapofanya sisi upande wa mainland kule na kwenyewe wanatumiana fedha na wenyewe wanatumiana fedha, na taratibu zetu zile za makubaliano ya ndani ya muungano, yale wanayofanya wao kwenye uchumi wao na yenyewe inaangukia upande wao. Kwa hiyo kwa utaratibu huo huo ndani ya wiki hizo nne na upande wa Zanzibar wameweza kukusanya bilioni 1.66, ambayo hiyo ni kwenye shughuli zinazofanana na hizi za kwetu kwa upande wa pili wa muungano. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba kwenye upande wa miezi hii minne, eneo hilo moja la shughuli hizo ambazo wananchi wamefanya na eneo hilo moja lina matokeo. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba watu wachukue hivyo hivyo kwamba hii nchi ni yetu. Yaani kila Mtanzania pale ulipo, hii nchi ni yako. Pesa hiyo ni yako na hii iliyokusanywa ni yako. Na hivi vituo 150 vya afya vinaokoa maisha ya watu wako hapo hapo ulipo, ni watu wako. Hivyo ndivyo ilivyo. Na madarasa haya zaidi ya 500 ni watoto wako, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo na utaratibu tuendeshe vipi vizuri zaidi ni wetu sisi sote. Ndio maana sisi tumepokea sana hayo na tumepokea na maelekezo na tutafanyia kakazi hako ambako nitakasema hapo mbele, ambako kako vizuri tu, wala watu wasiwe na mashaka. Na serikali ni sikivu na imepokea maelekezo. Na sio hilo tu, na katika utaratibu wa kawaida mtaona kwamba malengo hayaathiriki na shughuli zimeendelea vizuri tu.